Kwa mujibu wa Ian Tarimo, mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi ya Tanzania Aspiration Initiative TAI, inayozalisha maudhui kwa njia ya vikaragosi ama 3D animations mahususi zikiwa na jumbe mbalimbali zinazoelimisha jamii kuhusu masuala ya unyanyasaji, uharaka wa kufikisha ujumbe na namna mapokeo ya filamu za vikaragosi ilivyokuwa katika miradi iliyopita imewafanya kutumia pia kuelimisha kuhusu unyanyasaji. Tarimo anasema elimu zaidi kwa watoto itasaidia kulea kizazi kitakachokuwa na uelewa wa masuala ya unyanyasaji na hivyo kupunguza ama kumaliza kabisa tatizo hili katika jamii.
Na tunaamini kwamba kwa sasa hivi tumetoa hizi animation filamu fupi tatu, ambayo moja inaonyesha ukatili wa kijinsia kuanzia mambo ya ubakaji kwa mtoto wa kike, wa kiume, mambo ya kupigwa watoto na kupitiliza na kujikuta wanasababisha athari. Vyote hivyo tumeweka kwenye mfumo wa animation. Tunaamini kwamba wanasema samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo tunaamini watoto wakipata hii elimu tokea wakiwa wadogo, wakajua maana ya ukatili, wakajua wanatakiwa kuripoti wapi, wakaelewa pia kwamba si jambo jema kumfanyia mtu mwingine ukatili, watakuja kuwa ni wazazi ambao ni wazazi bora kwa watoto wao.
Kwanza masomo mwenyewe huwezi, unachelewa. Usio kati aibu hapa, sikuli yankupa kiburi eh. Na ninakwambia lazima uelewe na nkasha we.
Kwa hiyo wimbo ni ule ule. Nimesema siolewi na sitokuja kuolewa.
Hadithi zinazotengeneza filamu hizi za kuelimisha jamii huakisi matukio ya kweli yanayowapata vijana.
Anjo hapa. Wewe daha yako nikuweka ndani wewe, shika adabu.
Timu ya uzalishaji hufika maeneo husika kwa ajili ya kukusanya uhalisia wa mazingira kwa ajili ya kuandaa maudhui inayoendana na mazingira husika.
Wanafunzi wakiwa mashuleni ipo kwenye mfumo wa vitabu.
Mariam Mintanga ni mratibu wa mawasiliano katika taasisi hii, anasema hiyo imekuwa ikiwapa nafasi nzuri ya kuzalisha filamu zenye jumbe zinazoeleweka na jamii kubwa.
Wao wanasoma kama storybook. Tunachokifanya sisi tukicollect labda data, akajitokeza labda mmoja kutaka kushare story yake na sisi, sababu ile mtu anatakiwa awe akubali yeye mwenyewe kushare story yake. Atakaposhare na sisi, sisi tutarudi huku tutaifanyia kazi. Tutaiweka kwenye namna ambayo hata ikirudi kule sio rahisi kusema huyu anamzungumzia Amina au huyu anamzungumzia Mariam. Kwa hiyo kule inaenda kwa njia kama zaidi kutoa elimu.
Witness Kilele ni mtengenezaji wa vikaragosi kwa njia ya kompyuta. Hapa anasema ni faraja kwake kama msichana kuhusika katika uzalishaji wa filamu hizi zinazoelimisha jamii kuhusu unyanyasaji wa mtoto wa kike.
Tena nikija kuwasihi, tafadhali mnisikie.
Kwake ni nafasi ya kutoa mchango wake kukomesha hali hii.
Antukusikilizae kama nani?
Hapana, mwati aongee.
Project kama hizo zinakuwa zinatumotivate sana sisi kuzifanyia kazi kwa sababu ni story ambazo ziko zina exist katika jamii. Kwa hiyo tutapokuwa tuna produce zile kazi zinavyoenda kwenye jamii kuelimisha jamii tofauti tofauti na zinaenda kufanya mabadiliko katika hizo jamii, ni kati ya vitu ambavyo vinatumotivate sana sisi kuendelea na hii kazi tunayoifanya.
Hii ni moja ya studio za taasisi ya TAI ambazo filamu za vikaragosi ama katuni zinazalishwa hapa zikiwa zinabeba jumbe mbalimbali zikiwemo za kuhamasisha ama kupinga vita masuala ya unyanyasaji. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.